Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji, leo tukiwa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan, lengo kubwa ni kukuletea maalumati yaliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo tuna kipindi maalum, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani ya tunasoma Uislamu tuwe kina nani. Tunasoma Uislamu tuwe akina nani au kina nani. Na katika mada hii maalum nikiwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan leo atapita kiutaalamu zaidi kutupa maalumati yaliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini awali ya yote, kwanza tuanze na salamu muhimu sana kwake Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Naam Dr.
Yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na tunaelekea katika mwezi 27 kwa ajili ya dua yetu maalum kabisa kwa ajili ya naqdi sihir biidhnillah subhanahu wa taala, ambayo matunda yake tayari watu wanayaona na yanaendelea kumea biidhnillahi lkarim.
Naam. Naam. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan kwa salamu iliyokuwa bora, na tunaamini kwamba mpaka umefika hapa na tuko katika maeneo haya, naamini mambo yatakwenda kuwa katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, leo tukiwa katika mada maalum, mada ngumu, mada nzito yenye anwani tunasoma Uislamu tuwe kina nani. Hapa leo nitakuwa na masali matatu.
Ndiyo.
Masali hayo ningependa unichambulie vizuri, unieleze vizuri, ili mimi na yule mtazamaji anayekufuatilia awezi kupata naye maalumati yaliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nikianza na swali la kwanza, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tunaona katika Uislamu wetu kuna masomo kadha wa kadha ambayo tunasoma, ikiwemo fiqhi, balagha, swarfa, usulul fiqhi na mengineyo mengi na mengi zaidi.
Sahih. Sahih. Tayib.
Je, ni kwa ajili ya malipo tu ya akhera au ni kutufanya tuishi vizuri hapa duniani? Hilo ni swali langu la kwanza.
Tayib.
Lakini swali la pili, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, Uislamu umetuhimiza namna ya kutoa, maana ya kutoa ni tuseme kutoa sadaka, zaka na mali na vitu vingine kadha wa kadha katika hali ya utoaji. Je, Uislamu huu haukutufundisha namna ya kutafuta hivi ambavyo tunavyovitoa? Uislamu haukutufundisha namna ya kuvitafuta? Hilo ni swali langu la pili. Lakini na swali langu la tatu, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tumeambiwa Uislamu umejengwa katika nguzo kuu tano, na sisi wanadamu tunafahamu, ambao kidogo tumesoma soma tumegusagusa, tunafahamu kwamba au tunajua nguzo ni miongoni mwa vitu ambavyo vina uwezo wa kubeba vitu vizito vizito.
Sahih. Sahih.
Hapa na swali lingine, je, nguzo hizo za Uislamu zimebeba kitu gani na kwa uimara wa namna gani? Hayo ndio maswali yangu kwako Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Tayib.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma assalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad.
Jalla jalal sallallahu alayhi wasallam.
Naam, ndugu zangu, pamoja na al-akh Sheikh Ahmad, katika kipindi hiki muhimu sana chenye anwani tunasoma ili tuwe wakina nani.
Naam Doktor. Hakika.
Hili ni swali la msingi sana, na katika hayo ukauliza swali la mwanzo katika maswali matatu kama sijakosea, ambapo swali la kwanza limekuwa likiuliza, umesema ya kwamba
Naam. Masomo yetu ambayo tunayosoma.
tunasoma masomo mbalimbali ya Kiislamu kwa maana ikiwemo fiqhi, usulul fiqhi, sarfa, balagha, mustalahul hadithi na masomo mengine mengi kabisa.
Hakika. Naam. Ayuha.
Je, hadafu ya kusoma masomo haya Ni kwa ajili tu ya kupata fadhila na kupata malipo ya akhera?
Ayuha.
Nafikiri ndio swali.
Naam.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-akhi Sheikh Ahmad, watu wengi sana tumekuwa na fikra hizo ya kwamba masomo ya dini ya Kiislamu ni masomo ambayo ukiyasoma tarajia kupata akhera na duniani hauna kitu.
Naam. Ayuha.
Wengi tuna fikra hizo, na ndio maana utaona yoyote yule ambaye amesoma vizuri masomo ya dini, ametakharaji katika jamiati mbalimbali, akarejea hapa kwetu, basi bila shaka utaona jambo kubwa analolifanya yeye, ima awe imamu msikitini.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye ameifanya ile ilmu ya dini kuwa ni ilmu inayoshughulika na masala ya yeye kutafuta akhera tu, na sio kwamba kwa yale masomo aliyosoma kwayo inatakiwa yamfanye yeye kuishi vema hapa duniani.
Ayuha.
Nitatoa mifano thabit kabisa, utanielewa al-akhi Sheikh Ahmad pamoja na ndugu yangu ambaye anayetufuatilia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Wengi wamekuwa na fikra hizi, na lau kama atarejea, njia ambayo anaweza kuifanya akapata riziki kwa ilmu yake ni njia moja tu, ni njia labda yeye aanze kufundisha watu. Tena bahati mbaya sasa siku hizi hata hao wanaofundishwa wenyewe hiyo sadaka yenyewe ya kufundishiwa hawatoi katika mazingira kama haya.
Wallahi ni mtihani.
Maana yake amepoteza miaka 7, miaka 10 anasoma masomo ya dini tukufu ya Kiislamu, alafu mwisho wa siku mtu huyu anakuwa na maisha magumu sana, akitaraji maisha ya akhera peke yake. Swali ni moja hapa la msingi, ni kweli kabisa masomo yetu ya dini maana yake ni kwa ajili ya akhera? Majibu si sahihi, si kweli. Ni kwamba masomo tunayosoma, iwe fiqhi, iwe lugha, iwe masomo yale yoyote tutakayoyasoma, hadafu ya msingi kwanza ni hapa duniani tuishi vizuri, alafu katika uzuri tunaoishi nao hapa duniani ututengenezee uzuri wa akhera biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa sasa al-akhi Sheikh Ahmad, ni Mayahudi ndio waliotufikisha hapa.
Naam doktor.
Yani Uislamu ni kitu kikubwa sana, lakini Mayahudi wametufanya Uislamu uwe ni kitu kidogo sana. Yani maana yake Uislamu uwe ni kitu ambacho hakina mipango ya watu kuishi vizuri hapa duniani, ili kwa mipango hiyo iliyokuwa mizuri hapa duniani itusaidie kuishi vema akhera. Yani tumekuwa hivi, yani tumefanya Uislamu ni kitu kidogo sana. Kwa hiyo pakachomekwa baadhi ya watu, ikawa kila unachogusa wewe unaambiwa hiki haramu, kila unachogusa wewe unaambiwa hiki hakifai, kila unachogusa wewe unaambiwa hakikuthibiti, ili mradi kufanya Uislamu uwe ni kitu kidogo sana, yani hautanuki Uislamu katika mazingira kama
Yaani wamegeuza ile kauli ambayo
sahihi.
tuitengenezee vizuri duniani ili tuipate akhera.
Dunia yetu kwa ajili ya kuiandaa akhera yetu tofauti.
Naam, sasa wenyewe wameifanya ni akhera, tuitengeneze tu akhera khalas.
Basi dunia haina maana, kitu ambacho si kweli katika taratibu za dini.
Allahu akbar.
Ukisoma fiqhi, basi fiqhi ikufanye wewe uishi vizuri hapa duniani, lakini kwa fiqhi hiyo hiyo ikufanye wewe kuishi vizuri akhera. Hapa katika kipindi chetu tutakwenda kuona kwa fiqhi unaishije vizuri hapa duniani, kwa lugha ya Kiarabu unaishije vizuri hapa duniani, kwa kadhalika kwa hizo sarfa, balagha unaishi vipi vizuri hapa duniani.
Naam.
Yote tutakuja kuona katika iktisad, katika darsa letu la masala ya uchumi. Unawezaje kuibadili fiqhi kutoka kuwa fiqhi tuliyoisoma katika vitabu inayokufundisha kuswali na kufunga peke yake, iwe ni fiqhi ambayo pia wakati inakufundisha kuswali na kufunga ikufundishe pia namna ya kutengeneza fedha biidhnillah subhanahu wa ta'ala, maisha yaende vizuri kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo majibu yangu ya msingi kwako katika swali hili najibu hivi: tunasoma masomo haya tunayoyasoma katika dini ya Kiislamu, hadaf, malengo sio kwa ajili ya akhera peke yake, malengo ni kwa ajili ya hapa duniani tuishi vizuri, tuwe na fedha, tuwe na maisha mazuri, tuwe na mali, Alafu tutengeneze kwa haya tuliyoyachuma katika ilmu zetu hizi, yatutengeneze uzuri wa akhera katika hali ya aina kadha.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Ntanukuu aya, ntanukuu hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu wabarik wasallama, hasa katika kipindi chetu kinachokuja biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Kwa swali hili nimelijibu hivyo kwa hali hii ya mwanzo biidhnillah.
Naam.
Lakini swali la pili ambalo ulouliza lilikuwa linasema
Uislamu umetuhimiza namna ya kutoa sadaka.
Uislamu umetuhimiza namna ya kutoa sadaka, lakini Uislamu ukahimiza namna ya kutoa zaka, Uislamu ukahimiza namna ya kutoa mali zetu kwa ajili ya dini.
Ayuha.
Swali sasa la msingi ambalo uliza, je, Uislamu haukufundisha namna ya kutafuta? Kwa sababu ukisikia kutoa maana yake umepata, unacho, ndio maana unatoa. Maana yake kutafuta kunatangulia kutoa, ndiyo maana yake. Sasa je, kwa nini aya nyingi wa anfiqu mimma razaqakumullah, toweni jamani katika vile ambavyo Mungu amekupeni, toweni hivyo katika vile ambavyo Mungu amekupeni katika mali yake Allah subhanahu wa ta'ala, katika dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Swali ni moja, Uislamu haujatufundisha kutafuta? Al-akhi Sheikh Ahmad pamoja na ndugu yangu, Uislamu katika dini yenye mipango mizuri ambayo inataka watu wake wawe matajiri na wenye mali nyingi kabisa na wenye uwezo mkubwa, ni dini tukufu ya Kiislamu. Imefundisha vizuri sana. Sasa basi, tunawezaje kutafuta biidhnillah subhanahu wa ta'ala? Hapa kuna maajabu kidogo. Yani wallahi kila ninaposoma masomo ya Mayahudi na taratibu alizoziweka katika dini tukufu ya Kiislamu, napata wakati mgumu sana, na bahati mbaya Waislamu wengi sana, tena wasomi wakubwa kabisa, ili hawajalitazama kwa jicho la ndani. Hawajalitazama, sisemi hawajui, wanajua sana, lakini hawajalitazama kwa jicho la ndani hili suala. Tumehimizwa kutoa, maanake kutoa lazima uwe ulipata ndipo utoe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ayuha.
Sasa je, Uislamu haujafundisha kutafuta ili kupata hicho cha kutoa?
Hapo.
Majibu sahihi ni haya. Uislamu umefundisha vizuri kabisa namna ya kutafuta. Tena katika haya masomo ya Kiislamu haya unayoyasoma wewe yamefundisha vizuri kabisa namna ya kutafuta biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Na miongoni mwa ufundishaji wake katika dini kuna kitengo maalum ambacho kwacho lazima kisimamie masala mazima ya watu kuhakikisha kwamba wanakuwa katika hali iliyokuwa nzuri biidhnillah kupitia ilmu hii ya dini ambayo tuliisoma. Bahati mbaya tulivyojengewa fikra na mawazo, tumejengewa hivi: ukiwa wewe umesoma masomo yako ya dini, hutakiwi kwa masomo hayo kupata kipato kupitia masomo hayo. Ndivyo tulivyojengewa, na ni mpango wa Kiyahudi na tumeuingiza katika dini. Leo al-akhi Sheikh Ahmad, ikionekana una masomo ya fiqhi, alafu katika haya masomo ya fiqhi ndio masomo ambayo unayoyatumia kwayo kupatia fedha, watu wanasema anaiba, anawaibia watu yule.
Naam.
Angalia akili yake.
Hakika.
Lakini wakati huo huo anakutaka wewe uliosoma masomo haya kwa muda wa miaka 7, miaka 8, akuone unauza karanga barabarani, ndio anasema anatafuta mali ya halali, ile karanga anauza mali ya halali. Kwa hiyo haya masomo yote uliyosoma miaka 7, miaka 8 yasiwe na kazi kwako.
Subhanallah.
Kazi ni wewe ukae ukauze karanga pale mtaani, hilo ndo sawa. Yaani pato la halali ni lile ambalo halitokani na ulichokisoma wewe katika Uislamu. Ndio akili zao hizi. Ni akili za watu wengi sana ambao fikra zao ni duni na zimelala kwa kiwango kikubwa katika mazingira kama haya. Katika kipindi chetu hiki, kwa kuwa leo tunaanza tu kama intro, tutakwenda kueleza namna gani unaweza kuibadilisha ilmu uliokuwa nayo ibadilike iwe pesa, iwe mali biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na tumeki fedha hapa duniani na tuwe na hali nzuri hapa duniani na akhera tukale bata na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo unakuta Uislamu umetufundisha namna ya kutafuta. Kutafuta ni nini? Uislamu umeeleza vizuri katika ilmu tijaria masala ya kibiashara.
Ayuha.
Yani biashara imeeleza vizuri tunawezaje kufanya biashara.
Lakini Uislamu umeeleza vizuri namna ya sisi kufanya tafiti katika vitu mbalimbali. Mathalan, Qur'ani imetueleza sana tufanye tafiti katika vyakula. Pamoja na kula hiyo vyakula, tuna nafasi ya kubadili kutoka kuwa chakula ikawa ni kimiminiko chenye mfumo wa aina ya dawa, tukapata income ikaingia, tukafanya majambo. Ni mafundisho yale yale ya Qur'an. Qur'ani inasema falyanzuril insanu ila taamihi, mwanadamu inatakiwa ajue chakula anachokula. Lakini ni namna gani pia Qur'ani imetufundisha namna ya kutafuta ili tukipata tutoe. Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha kwamba mifumo ya viungo vyetu, ili vinapoharibika, mifumo ya viungo vyetu inapoharibika, ndiyo mtu akapata kinachoitwa maradhi. Ni vipi tunaweza kumsuluhu ili huyu ambaye ameharibikiwa na hali hiyo akaja kwangu mathalan, au kwako Sheikh Ahmad, kisha au kwa mwingine yoyote aliyesoma vizuri Qur'ani na anayejua majambo haya, akamwambia bana, macho yangu yamepata shida.
Naam.
Awe huyu mwanadamu amelisoma vizuri jicho. Allah anasema alam naj'al lahu ainain, hivi huyu mwanadamu hatukumjalia kuwa na macho mawili?
Ainaini.
Kwa huyu mwanadamu inachotakiwa kumbe, kwa mujibu wa Qur'an, Qur'ani ambayo inataka mwanadamu atafute, cha kwanza kabisa inatakiwa kumbe alisome jicho la huyu mwanadamu. Jicho la mwanadamu lina nini? Apate zile shabakiatul ainain, yani lenzi ya jicho, tabaka la nje, alqarnia zile, ajue zina nini na nini, ajue kuna chembe chembe ngapi katika jicho la mwanadamu, kuna tabaka ngapi katika jicho la mwanadamu, ajue jicho la mwanadamu likipata madhara linakuwaje. Baada ya kujua katika mazingira kama haya, akija mtu kwako, jicho langu limepata madhara haya, ujue na namna ya sulhu ya kumsuluhisha. Ile sulhu ndipo inkamu inapokuja kuingia hapo, nikumwambia naam, naweza kulifanya jambo biidhnillah, jicho lako likapata salama, lakini hapa kuna gharama. Kwa hiyo kuna income ambayo inaingia kwako.
Aywa.
Ikishaingia maana yake umepata. Baada ya kupata sasa, aya inakuja wa anfiqu, sasa mnaweza mkatoa, kwa sababu huyu anayeambiwa kutoa ni yule ambaye tayari anacho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Qur'ani inatufunza katika hali za namna hii. Sasa watu walivyolala na fikra zilivyokuwa mgando, ukifanya hivi unaonekana we unaibia watu, badala kuwa unatumia ilmu uliyoisoma miaka 7 Madina, ilmu uliyoisoma miaka 7 Masri na kwengine kokote katika jamiati za aina mbalimbali katika hali za aina kadha. Nafikiri sasa kwa uchache sana utakuwa umenielewa katika introduction ya kipindi chetu tunasoma ili tuwe wakina nani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Aywa. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Naam.
Maalumati haya ndugu mtazamaji, nafikiri unaelewa vizuri sana, na mpaka sasa utaanza kufunguka taratibu taratibu. Hayo masomo wewe unayoyasoma, fizia al-Qur'ani, balagha, mustawa al-hadith na mengine kadha wa kadha, unasoma uwe nani? Ndio hapo sasa pa kuangalia wewe, itengeneze hii elimu yako ili baadaye iwe fedha na mambo mengine kadha wa kadha, ili upate income katika majambo yako mazuri kabisa.
Sahih.
Na kwa kumaliza swali la tatu, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, nikauliza tena, tumeambiwa katika Uislamu umejengwa katika nguzo kuu tano, Uislamu wetu, na sisi tunatambua au tunajua kwamba nguzo ni kitu ambacho kilichobeba kitu kizito sana.
Sahih.
Nguzo kama nguzo ni kitu ambacho kimebeba kitu kizito sana. Je, nguzo hizo za Kiislamu zimebeba kitu gani? Na kwa uimara, yani hizo nguzo zina uimara wa aina gani?
Wa aina gani? Sahih.
Naam.
Naam, al-akhi Sheikh Ahmad, swali lako ni zuri sana. Ni hakika kabisa Uislamu umejengwa katika nguzo tano. Nasema bunia al-islamu ala khamsin. Uislamu umejengwa katika nguzo tano. Na ni kweli kabisa, ukisikia nguzo ni kitu ambacho kinachobeba kitu kizito.
Kizito. Ayuha.
Tena inatakiwa hiyo nguzo yenyewe iwe imara, kwa sababu ikiwa ni nguzo legevu legevu, inawezekana hata kile ilichokibeba na chenyewe kikafili mbali, habari ikaishia hapo katika mazingira kama haya.
Allahu akbar.
Swali lako gumu al-akhi Sheikh Ahmad, lakini mimi nitalijibu katika hali ifuatayo.
Naam, doktor. Naam.
Tunaposema Uislamu umejengwa katika nguzo tano, nguzo zote hizi tano zinarejesha mrejesho katika sehemu kuu moja. Sehemu ya kwanza, nguzo ya kwanza imesema shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, ni kushuhudilia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni Allah.
Ha illa Allah wa Muhammadar Rasulullah. Ayuha.
Nini maana ya kushuhudilia?
Naam.
Ni kusema tu ashhadu an la ilaha illa Allah, kama baadhi ya watu wanaosema tauhidi, tauhidi, tauhidi. Yani kuna wimbo ambao mimi nauona kama wimbo tu, tauhidi, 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 tauhidi. Sasa ukiuliza ni nini, hata ukitazama taarifu za sasa za hiyo tauhidi za wanavyuoni wa kisasa katika hiyo tauhidi, kama haujatuliza akili unaweza ukacheka shekhe. Ni vituko yani, kwa ufupi yani iko hivyo. Mtanisamehe ndugu zangu, lengo langu sio hilo. Iko hivi, tunaposema kushuhudilia ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni Allah na hakika ya Muhammadi ni mtume wa Allah.
Naam.
Maana yake ni nini? Maana yake ni hii. Moja ni kuamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo muumbaji wa vitu vyote.
Vyote.
Nataka uone sasa kwa nini ikawa ikaitwa ni nguzo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo muumbaji wa vitu vyote na ndiyo muumbaji wa viumbe wote kwa ujumla wao, na Mtume Muhammadin ametumwa kwa ajili ya watu wote.
Vyote. Ayuha. Wote. Sallallahu alayhi wasallam. Wote.
Sasa je, shahada hii utapoijua inatakiwa uijueje? Ujue tu Mwenyezi Mungu wahdahu la sharika la, basi. Maana yake ni hivi, ni kumjua Allah katika viumbe aliyowaumba.